You, Jesus Christ.
Tunasoma neno la Mungu.
We are reading the Word of God.
Tunasoma kitabu ya Hosea sura ya 2 mstari wa 14.
We are reading the book of Hosea,
Sura ya 2 mstari wa 14.
chapter 2, verse 14.
Tutasoma pia Exode
Then we shall read Exodus
sura ya 3 mstari wa 2.
chapter 3, verse 2.
Tunaanza Hosea 2:14, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
We are starting with Hosea.
Kwa jina la Yesu tunasoma neno la Mungu.
We are reading the Word of God in the name of Jesus.
Biblia inasema, kwa hiyo angalia,
The Bible is saying, therefore,
mimi nitamshawishi
I'm now going to allow her.
na kumleta jangwani
I will lead her into the wilderness
na kusema naye maneno ya kumtia moyo.
and speak tenderly to her.
Amen. Tunasoma Kutoka sura ya 3 mstari wa 2.
We are reading Exodus chapter 2.
Inasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yetro mkwe wake,
And Moses was protecting,
kuhani wa Midiani. Aliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hapo Horebu.
and the high priest was leading the nation of God.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto
The angel of God came as fire
uliotoka katika kijiti, katikati ya kijiti.
that came from it.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
And the tree was burning without finishing.
Tunaruka kusoma mstari ya 10 ya hiyo Exode 3.
We are reading verse 10 of Exodus 3.
Biblia inasema, haya basi,
The Bible is saying here,
nitakutuma sasa kwa Farao
I will send you into Pharaoh
ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
so that you deliver the Israelites out of Egypt.
Na usomi yetu ya mwisho iko kwenye Mathayo sura ya 4
The last one is in Matthew chapter 4,
mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and 2.
Nasoma mstari wa pili, Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
The Bible is saying, then Jesus was led by the Spirit in the wilderness to be tempted by the devil.
Amen.
Amen.
Shangilie neno la Bwana.
You will clap for the word of God.
Tunashukuru Mungu tena kwa magharibi ya leo,
We thank God again for this evening,
kwa neema ya kipekee ambayo ametupatia kuingia katika nyumba yake.
for this personal grace He has given us to be here.
Kuingia kanisani sio jambo la kawaida tunazoea, hapana.
Coming to church isn't something we are getting used.
Wakati unapata nyumbani neema ya kuja katika nyumba ya Bwana,
When you have the grace to come into the house of God,
ujue ya kwamba Mungu amekupendelea.
know that God loves you.
Sababu wengi sana wako tu katika mambo ya ovyo ovyo,
Because most are into nonsense things without even importance.
mambo yenye haina maana, lakini Mungu amekuwekea alama, anasema enda katika nyumba yangu.
But God sets on you an alarm to go at his house.
Na Daudi anasema nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
David is saying, I was happy when they told me to go to the house of God.
Daudi mfalme, lakini anafurahia kuenda nyumbani mwa Bwana.
He was a king, but he was happy to go at church.
Sasa mimi na wewe tuko na kila faida ya kufurahi wakati tuko hapa.
Now me and you, we have all kinds to be happy here.
Amen, amen. Amen. Niko pia na shukurani nyingine.
He can't be sick.
Amen. Hallelujah. Magharibi ya leo tuko na ujumbe mfupi sana ya kututia moyo.
We have a short message from heart
Ujumbe ya kututia moyo,
to give us hope,
ujumbe ya kutufariji,
to give us, to consolate us,
ujumbe ya kutuencourager tena kuendelea na safari katika imani.
and to encourage us to keep on with our journey of faith.
Mimi kuna inanifikiaga wakati mimi najiuliza hivi niko nafanya nini muhimu Kristo?
Sometimes I ask myself, what am I doing in Christianity?
Sababu wakati mwingine unakia pitia masituation fulani unajiuliza mbona ningekuwa duniani singeipitia?
Because there are situations you pass through which you couldn't get if you're pagan.
Mbona wapagani wanafanikiwa?
Pagans are getting rich.
Mbona wana pesa?
They have money.
Mbona wana hiki na hiki?
There are people having names.
Lakini mimi kwa nini inanifikia shida tu?
But why me problems and problems?
Lakini wakati wote Roho Mtakatifu anakuwa pale kwa ajili ya kututia moyo.
But the Holy Spirit is there to comfort us.
Haleluya. Na ujumbe tunasema
The message is saying
faida ya kupita au ya kukaa jangwani.
the benefits of sitting into the jungle.
Haleluya. Faida ya kukaa au kupita katika jangwa.
The benefits of sitting or passing in the jungle.
Jangwa kwa wale ambao umewahi safiri,
The jungle for those that have traveled.
desert.
Oh, desert.
Yeah. Faida ya jangwa, desert.
The importance of the desert.
Amen, amen. Kwa wale ambao wamewahi kusafiri
Those that have passed through the desert,
maeneo ya yenye kuko desert au jangwa,
where there is a desert,
utaona ni eneo ambayo yani hakunaga maji.
it is a place with no water.
Kukikuwa baridi ni baridi ya kufa mtu.
When it is cold, it is on 100 degree.
Na kukikuwa joto, yani hata tone ya maji hawezi kupatikana.
When there is heat, you can't find water.
Ni eneo ambayo yani hakuwezi kuwa uzima.
It is a place where there is no life.
Ni eneo ambayo kuna magumu sana.
There is problems,
Lakini iko na faida sana katika maisha ya mtu.
but it has importance.
Na jangwa kwa maisha yetu ya kawaida ya kila siku
And desert on our daily life,
ni kipindi kigumu ya maisha.
it is the hardest time in life.
Ni wakati mbaya ya maisha.
The hardest time in life.
Ni wakati wa shida.
The time of problems.
Ni wakati wa magumu na matatizo.
The time of suffering.
Ni wakati ya kukataliwa.
The time of being rejected.
Ni wakati ya kuachwa.
The time of being forsaken.
Ni wakati ya kukosa.
The time when you miss it.
Yaani kenye wengine wanajipatia kirahisi rahisi,
Where others are getting easily, for you, you are missing because you are in a desert.
lakini wewe unakikosa sababu ni jangwa. Lakini katika yote ujue kwamba ina faida.
But in all it has benefits.
Haleluya. Sehemu kubwa ya Israel,
Israelites,
sehemu kubwa ya ile ya Israel
in their biggest part, their biggest part,
ni jangwa.
it is a desert.
Kupata maji ni shida.
To get water is a problem.
Lakini sababu jangwa wakati wote ni faida,
But because the desert is always benefitable,
iliwa challenge wa Israeli
it challenged Israelites
na ikawapa akili ya kuweza kutafuta namna gani wanaweza kupata maji,
and it gave them knowledge how to get water,
namna gani wanaweza kulima shamba na wapate maji.
how they can cultivate and get water.
Na leo hii duniani
And today in the world,
Israel ni moja ya taifa yenye wanajua kilimo, kulima.
Israel is one of nations that know how to dig.
Sababu situation ya kwao
Because the situation in their country was so hard, it gave them knowledge
ilikuwa ngumu sana, ikawapa akili na ikawapatia na ikawatuma kutafuta kufanya research nyingi sana.
and it sent them to do research.
Na leo ukitaka kulima, ukitaka kuwa yani mkulima ambao uko professional wa kweli,
If you want to be a professional farmer, go into Israel.
enda kujifunza Israeli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna faida sana katikati ya shida zenye unapitia.
There are benefits from the problem you are passing through.
Kuna faida sana katikati ya ile kukosa huko unapitia leo.
There are benefits from the missing you are passing through.
Kuna kitu Mungu iko anafanya katika maisha yako
Something God is doing in your life.
ndani ya ile jangwa ambayo anaruhusu upite ndani yako.
From the desert is allowing you to pass.
Jina lake lisifiwe sana.
May his name be praised.
Faida ya kwanza ya jangwa
The first benefit of the jungle,
ni mahali ambapo Mungu anazungumza na maisha yetu.
it is a place God talk with us, communicate with us.
Mungu anaongea na sisi katika jangwa.
He talk with us in the jungle.
Mungu anakuambia maneno yenye hakukuwa anajua.
God tell you things you didn't know about.
Ndio maana hii kitabu ya Hosea
So the book of Hosea,
sura yake ya 2 mstari wa 14
chapter 2, verse 14,
anasema, angalia nitakushawishi
he's saying, I will come to you
na kumleta mtu nyikani katika jangwa
and take you into the desert
ili niseme naye maneno ya kumtia moyo.
for me to talk with him the word to give him comfort.
Kuna maneno yenye Mungu hawezi kukuambia
There are words God can tell you
wakati uko vizuri una relax.
when you are relaxing.
Kuna maneno yenye Mungu hawezi Kuambia
God can tell you some words when you have no problems.
wakati hauna shida. Kuna maneno Mungu hawezi kukuambia wakati uko comfortable.
God can tell you some words.
Itabidi Mungu akupeleke sehemu ambayo unajikuta kwamba hapa hakuna uzima.
God has to take you somewhere where there is no life.
Itabidi Mungu akupeleke sehemu ambayo unajikuta unataka kufa,
He has to take you where you see death in eyes.
ili akushoshotee, akuambie neno moja
For him to tell you something
ambayo haitakuacha jinsi ulivyo,
that won't let you the same,
ambayo haitakuacha ubakie na huzuni,
that won't leave you with stress,
lakini ni neno ambayo itakupatia ya kukutia moyo.
but it is a word to comfort you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Musa alikuwa katika jangwa,
Moses was into the wilderness.
iko nachunga kondoo sio za kwake, lakini za baba mkwe.
He was keeping the sheep of his father-in-law.
Unajua kuna kazi na kazi.
There are job and jobs.
Kuna kazi yenye inaleta heshima,
There are jobs that give you respect.
lakini kazi yenyewe baba mkwe ndio iko na kulipa mshahara juu kule.
But the work which your father-in-law is the one paying you.
Hata kama ni kazi, lakini kwa namna nyingine haina heshima sana.
It may be work, but it does not have respect.
Haleluya. Sasa Musa iko nafanya ile kazi ya kuchunga kondoo ya baba mkwe.
Moses was keeping the sheep of his father-in-law.
Kwa akili za kibinadamu
By the human eyes,
alikuwa anafikiria sema mie mwenye nimekomalia ndani ya nyumba ya kifalme,
he was saying, me who was grown into the king's palace,
namna gani tu nikuwe kupatikana hapa jangwani?
how can I be in the desert
Hii kazi ya ovyo ovyo tu niwe mimi nafanya hivi.
doing this work with no meaning?
Baba mkwe ndiko na nikomande,
My father-in-law is the one giving me command.
inakuwa namna gani?
How is it?
Lakini katikati ya ile jangwa
But into that wilderness,
ndio Biblia inasema Mungu alijitokeza kwake kama moto kwenye mti,
the Bible says he appeared as fire on the tree.
na akaanza kumwambia maneno.
He started telling him words.
Sio maneno kwamba Musa utakufa,
Not that Moses, you are going to die.
lakini Mungu akaanza kumpatia maneno ya kumtia moyo,
God was comforting him, giving him hope.
maneno yenye tampatia nguvu ya kutembea.
The word that strengthened him to walk.
Akaanza kumwambia maneno yenye tampatia authority juu ya Farao.
The word that gave him authority in front of Pharaoh.
Na Mungu akaenda mbali sana,
And God passed the limit.
akamwambia nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao.
He told him you will be God in front of Pharaoh.
Wakati wote unapitia kwenye jangwa, ndugu,
Every time you went to the wilderness,
kuwa msikivu kwa sauti ya Mungu, sababu hautatoka kwenye ile jangwa bure.
be listening the voice of God.
Kutakuwa tu maneno,
You won't live empty in the wilderness.
kutakuwa maneno yenye hujawahi kusikia, lakini ukiwa kwenye jangwa Mungu atakushishotea ile maneno, na ile maneno itakupatia mtazamo tofauti na jinsi unaonaga.
There will be words that God will tell you into the wilderness. And it will give you another look from how you see things.
Ile maneno itakupatia nguvu yenye haukuwa nayo.
It will give you the power you weren't having.
Musa alipoambiwa na kusikia Mungu,
When Moses listened,
alitoka pale, hakuwa tena Musa wa kawaida.
he wasn't the Moses.
Hakuwa tena Musa mwenye anachunga kondoo ya baba mkwe.
He wasn't the shepherd of sheep.
Alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida.
He was strengthened which was not
Alikuwa na authority isiyo ya kawaida.
manish. He had authority which was not manish.
Farao alikuwa kama Mungu huko Misri.
Pharaoh was like a god in Egypt.
Lakini sababu Mungu alishaongea na Musa,
But because God has talked with Moses,
Mungu alifanya Musa kuwa Mungu mbele ya Farao.
Moses was a god in front of Pharaoh.
Ndio maana nakuambia magharibi,
I am telling you this evening, in the desert, in the wilderness you are passing through, listen to God.
katika jangwa ambayo unapitia, msikilize Mungu. Msikilize Mungu.
Listen to God.
Kuna sauti Mungu iko naongea.
There is a voice God is speaking with.
Kuna neno Mungu iko naongea.
There is a word God is saying.
Kuna message special ambayo Mungu iko nakupatia.
There is a special message God is sending.
Kuna mission special ambayo Mungu iko nakupatia.
There is a mission God is sending.
Kuwa msikivu kwa Mungu ndani ya ile mateso unapitia.
Be listening in the suffering you're passing through.
Amen. Nakumbuka wakati mimi naingia pa Uganda,
When I entered into Uganda,
nilikuwa naishi Tanzania, nilikuwa na maisha ya bien.
I was living into Tanzania, I had a good life.
Nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa natumikia Mungu, nilikuwa nasafiri.
I was a businessman. I used to work for God. I used to travel.
Yani mie kwa akili yangu, na nilikuwa naambia hata watu, mimi nasema mie Mungu ashanibariki, maana ni shida zingine zishapita.
In my mind, I used to tell people, God has blessed me and I've passed through suffer.
Wanasema kama haujakufa
They say if you haven't died,
kuwa saa mwenye haujaishi.
be like you have never lived.
Kenya huyu aonaka usiseme akiexist.
What you have never seen, don't say it doesn't exist.
Haleluya. Lakini ikatokea tu wakati fulani hivi
But there was a time
wakanipakiza kama mzigo koli.
But they gave me languages.
Yaani gisi uko pale, toka muipe hii.
As you are there, get out in this country.
Sikuiba, sikufanya crime, sina kosa yoyote.
I never steal anyone. I never did a crime.
Nikajikuta kwenye jangwa.
And I was into the wilderness.
Yenye uko na nguo hii moja tu yenye walikufukuza nayo.
You are having the one cloth which they chased you with.
Sina nafasi ya kulala, ninaanza kuomba rafiki.
I had no place to sleep. I started begging to friends.
Watoto walikuwa nakuita uncle, wanaanza kuita, wanabadilisha, wanaanza kuita na jina.
Children that you are calling you uncle, they start calling you in a certain name.
Yaani unajikuta maisha inaanza kukupiga.
Life starts beating you.
Lakini katikati ya yote,
But through everything,
Roho Mtakatifu alinisaidia.
the Holy Spirit helped me.
Nikasema mie kama nitafanya, nilikuwa Kasese kule hivi avant ufike ku frontiere ya Congo.
I was in Kasese there.
Tena sio Kasese town, mkamlima mwa hivi kule sasa.
Not in town, in a certain village on a mountain.
Nikasema mie nitakuwa nakula tu kila siku 18
I said I will be eating at 6 p.m.
miezi 3.
for 3 months.
Haleluya. Na Mungu alikuwa ananiambia maneno.
God was speaking with me.
Mungu alikuwa ananionyesha vitu.
He was showing me things.
Mungu alikuwa ananionyesha vyenye kwamba ile yenye ilipotea ni ndogo sana kupita yenye atanipatia.
He was showing me what I lost was very little.
Mungu alikuwa ananiambia kwenye huko haiko njoo kwenye utaishia, kuna nafasi nataka nikupeleke.
He showed me I won't end where I was.
Mungu akawa ananiambia haujanitumikia, kuna viwango yenye nitakupeleka ili unitumikie.
He told me you haven't yet worked for me.
Na wakati niko najiangalia leo,
When I see myself, I say, God was speaking to me in the wilderness.
mimi nasema kweli Mungu aliongea na mimi katika jangwa. Inawezekana haingenipitisha kwenye hiyo situation.
It seemed that if I didn't pass there, I could have been distracted.
Mtu tunakuwa distracted. Hey. Kwa hiyo katika jangwa Mungu anaongea.
So in the wilderness, God is speaking.
Katika hii maisha ya ukimbizi
In the life of refuge, God is speaking.
Mungu anaongea. Haleluya. Faida ya pili ya jangwa
The second benefit of wilderness,
ni kwamba Mungu anatuandaa kwa ajili ya mambo makubwa.
God is preparing us for great things.
Mungu anakuandaa kwa ajili ya ushindi mkubwa sana.
He is preparing you for a certain victory.
Mungu anakuandaa kwa ajili ya kuandika historia.
To write history.
Unajua kuna ushindi na ushindi.
You know there is victory and victory.
Kila siku unashindaga.
Every day you win.
Unashinda maadui wanakuoneaga wivu.
You win enemies that see, that are jealous.
Unashinda watu wenye wanakusema vibaya, watu wanaokutukana unawashinda.
The people that speak bad on you. The one that abuses you.
Huko tu ni maushindi ya kawaida.
Those are normal ones.
Lakini mtu mwenye amepita katika jangwa,
But someone was passing to the wilderness.
kuna ushindi ambao sio ya kawaida
There are victories which are not
yenye Mungu atakupatia
usual, which God gives you.
na itabadilisha identity yako.
And it changes your identity.
Sababu Mungu ameshakuandaa
Because God has prepared you.
kule kwenye jangwa. Mungu iko na kutengeneza.
In the wilderness, God is shaping you.
Mungu iko nakupa nguvu.
He's giving you the strength.
Mungu iko nakupatia ma strategy.
He's giving you strategies.
Mungu iko nakupatia watu.
He is giving you people.
Mungu iko nakupatia masilaha zenye wakati utatoka kwenye hiyo jangwa, wakati utaingia kwenye mapambano fulani,
God is giving you weapons. When you will leave the wilderness, when you will enter into a certain battle,
wakati kuna hatua fulani utaanza,
when you will take a certain step,
utaona kwamba Mungu amepigana vita, umekuwa na nguvu ambayo sio ya kawaida.
you will realize that you are no longer the same. You are having the strength which is not usual.
Daudi maisha yake mengi sana ilikuwa jangwani,
David used to live into the wilderness
sababu alikuwa peke yake porini anachunga kondoo.
because he was in the jungle himself, keeping sheep.
Yeye na kondoo.
Him and sheep.
Mwingine kitokea itakuwa simba,
What could come was lion.
kingine kikitokea itakuwa dubu.
What could come was horse.
Hakuna mtu mwenye iko pale kumtia moyo.
Was bears, no one was there to comfort him.
Simba ikitokea yeye anapigana na simba.
If a lion comes, he fights.
Dubu ikitokea anapigana na dubu.
If a bear comes, he fights.
Hakuna mwenye alikuwa na témoignage, alikuwa na proof kwamba Daudi ana nguvu.
No one had a testimony of David being strong.
Angekufa kule watu wangesema ni upumbavu yake.
He could die and say it is his stupidity.
Lakini ilikuwa jangwa yenye Mungu alikuwa anatayarisha.
But it was a wilderness God preparing.
Wakati alifika mbele ya Goliath,
When he reached in front of Goliath,
ile experience alipata kwenye jangwa ilimpatia ushindi mkubwa sana, na akaua Goliath.
the experience he got from the jungle gave him victory in front of Goliath.
Akazidi mfalme.
He was
Mfalme wakaanza kuimba, Daudi anaua maelfu 10.
greater than the king.
Mfalme anaua 1,000,
They said he killed 10,000,
lakini Daudi maelfu 10.
but the king killed 1,000.
Ushindi mara 10 ya mfalme,
The victory which is 10 times with the king, because he passed through the jungle.
sababu ulipita kwenye jangwa. Mama, baba ambaye unanisikiliza magharibi ya leo, ile jangwa yenyewe uko unapitia, siku Mungu atakutoa kwenye ile jangwa, siku Mungu atasema akupatie ushindi,
Father and mother listening to me, the jungle you're passing through, when God will remove you from that jungle, when God will say, let me give you victory,
kuna kitu kidogo tu yenye utafanya
there is a little bit thing you will do.
na itakupatia mafanikio ya mtu mwenye
It will give you success.
ya kuzidi mtu mwenye amepambana hata miaka 20.
Better than people who fought for 10 years.
Amen. Unajua kuna wakati yenye Mungu anaweza kukubariki
You know, sometimes you are blessed.
mpaka wanaanza kusema uligusa dawa.
People saying you have become a witch.
Na mimi nazoea kusema kama hawakusema kuliste ya watu ya bachawi ya watu ya madawa,
And I'm saying if you aren't summoned into people who touch medicine, just know you are not yet successful.
ujue hujafanikiwa. Amen. Kama pastor habayakuita mchawi,
If they haven't called you a witch when you're passing,
maana endelea kuomba Mungu akupe onction.
keep on praying God to give you anointing.
Amen, amen. Kila mtumishi wa Mungu wa kweli
All through men of God,
hakuwaki na reputation mzuri.
they don't have a good reputation.
Kuna wengine watakukubali ambao wameshuhudiwa na Mungu,
People will believe in you, the one that God has talked to.
na kuna wengine watasema tu ule ni gege.
The other people will say you're a witch.
Watasema mtu akikufa kufamia, watasema umemuua wewe.
If someone dies, they will say you killed him.
Ukifanya tu kitu hivi,
You make a step.
umefanya tu, umejenga kanyumba, alafu mtu anakufa, wewe utabeba ile msalaba.
You build a house. Then someone dies. You will take that cross.
Haleluya. Ni jangwa.
It is a wilderness.
Kwa hiyo kwa kifupi nisema jangwa inakuandaa kwa ajili ya victory kubwa sana.
In short terms, you are saying the wilderness prepares you for the victory.
Lakini ukuwe pia tayari kubeba misalaba yenyewe haujui time itokea wapi.
But be very ready to carry the crosses you don't know the source.
Ukuwe tayari kupokea maneno yote.
Be ready to receive all kinds of whispering.
Ushindi kwa namna nyingine
The victory in another term,
ni ile roho ya kubeba vitu vizito.
it is the spirit of carrying.
Mungu anakupatia hayo.
God has given it to you.
Amen, amen.
Amen.
Huko mkilio ya kupoteza mpendo wako,
You are into the final.
lakini mimi nakwambia wewe ndio umemuua.
But they are saying you killed.
Wewe uko naumia na biko nakuumiza tena sana.
You are being painful, but they're adding on the pain.
Lakini mtu mwenye amepitia kwenye jangwa
But someone into the jungle,
unakuwaga strong kubeba maneno yote mabaya anaweza sema.
you are very strong carrying the words of people.
Haleluya. Jangwa
The wilderness.
ni mahali ambao Mungu anakupeleka kwenye destiny yako.
It is a place where God sends you to your destiny.
Ni njia ya Mungu, lazima upite pale.
It is a way, it is a must for you to pass.
Yaani ni lazima upitie jangwani ili uingie katika destiny yako.
It is a must for you to pass in the desert.
Haleluya. Kama hujapita kwenye jangwa,
If you haven't passed from the desert,
basi ujue kwamba bado kidogo.
just know, not yet.
Siku moja hivi nilikuwa nafuata emission moja hivi inakuwaga Kenya,
One day I was watching a TV show.
inaitwa Churchill.
It is called The Church.
Sasa waliinvite Uhuru Kenyatta.
They invited Uhuru Kenyatta,
Alikuwa president wa Kenya hapa juzi juzi.
the former president of Kenya.
Wakamuuliza question moja.
They asked him a question.
Ule Uhuru Kenyatta kwanza,
Uhuru Kenyatta, his father was a president.
baba yake alikuwa president. Ile jina yake ya Uhuru, alizaliwa siku yenyewe Kenya ilipata uhuru.
That name of Uhuru, he get it when Kenya get him independence.
Kwa hiyo yeye amezaliwa ni mtoto wa president, ameishi maisha yake yote ya kipresident.
He was born a child of a president. His life was presidency.
Na yeye mwenyewe ashakuwa president.
He himself became a president.
Sasa wakamuuliza question moja.
So they asked him,
Wanamwambia president, kuna siku yenyewe ushakosa hata, yani mfuko wako unakosa hata shilingi 1000.
President, is there a day you have ever missed a Kenyan shilling in your pocket?
Wewe mtoto wa president.
You, a child of a president.
Kwa wale ambao wamewahi kufika Kenya,
For For those who haven't reached in Kenya,
Nairobi tu utaangalia kuna sehemu kubwa ambayo ni ya familia ya Uhuru, ya Kenyatta.
in Nairobi there is a big place, the family of independence.
Makosesio manini, vitu vingi ni ya familia.
Many things of the family of the president.
Sasa kesho wewe mwenyewe una utajiri ya vile.
They ask him, you having that wealth,
Kuna siku umewahi kosa pesa?
is there a day you lack money?
Akacheka kwanza.
He smiled.
Akasema kwa kweli
He said, truly,
sijawahi kosa pesa tangu
I have never missed money since.
sijui kitu inaitwa piaka.
I don't know what is poverty.
Lakini kuna majangwa zenishapitia
But there are wilderness I've ever passed through.
yenye nasema afadhali ningekosa pesa, lakini hii situation yenye napitia isingepita kwenye maisha yangu.
But I wish to be broke, but not to pass through those things.
Haleluya. Kwa hiyo usifikiri kwamba kukua juu ndo kuepuka jangwa.
Don't think being high, it is escaping the jungle.
Usifikiri kwamba kukua na pesa ndio kwamba jangwa wewe umeikwepa.
Don't think having money, it is when you are in the desert.
Jangwa ni situation yenye inapaswa fika katika maisha ya kila mtu.
The wilderness, it is a situation reaching in everyone's life.
Kuna viwango yenye hauwezi fikia katika maisha.
There are levels you can't reach.
Kuna kiti yenye hauwezi ikalia
There are chairs you can't sit on if you haven't passed from the wilderness.
kama haujapita kwenye jangwa. Haleluya. Ndio hiyo yule president akawa anasema kama leo niko president
The president was saying, if I am the president,
ni sababu hapa katikati
because here
kuna vitu vigumu sana ambayo nimepitia.
are things I passed through, very hard things.
Vigumu sana ambayo pesa hazingenisaidia.
Money couldn't help me.
Jina ya baba yangu ya kuwa mtoto wa president haingenisaidia.
The name of my father being a son of a president couldn't help me.
Haleluya. Kwa hiyo inawezekana
It seems
ile jangwa yenye unapitia
the wilderness you're passing through,
ni njia ya Mungu ya kukupeleka mahali fulani.
it is the way for your destiny.
Ni njia ya Mungu ya kukupeleka sehemu ambayo haukuwa unatarajia, hauijui hata.
It is a way taking you where you never expected.
Au inawezekana una ndoto fulani,
Maybe you are, but the wilderness, it is the way of the successfully of the dream.
ndio njia ya utimilifu wa ile ndoto yako. Haleluya. Yesu
Jesus
ilibidi apitie jangwani.
had to pass in the wilderness,
Ilibidi apitie kwenye mateso makali sana.
had to pass into suffer.
Ilibidi apitie msalabani.
He had to pass on the cross,
Yeye mfalme wa wafalme, lakini ilibidi apitie madharau
the King of Kings. But he had to pass into shame, remaining naked in front of people.
ya kuacha, ya kubakia uchi. Hapana kale kanguo wanafundishaka hapa mavideo.
There was not that small cloth that tied him on video.
Ilikuwa uchi.
He was barely naked.
Yeye mwenye heshima zote.
The one is all respect.
Mpaka wakati kunaomba Mungu,
And when he was praying,
anamwambia Mungu, ikiwezekana hiki kikombe kinipitie.
he said, if it is possible, this cup to pass.
Lakini ili apewe jina
But for him to be given the name which is above all the names, all knees to bow down for him,
lenye itakuwa juu ya majina yote, ili kila goti ipigwe mbele ya ili kila ulimi ikiri ya kwamba Bwana.
for all tongues to accept that is the Lord.
Ilibidi apitie pale msalabani.
It was needful for him to pass the cross.
Ilibidi apitie Kalvari.
He had to pass to the cross.
Ilibidi apitie pale. Haleluya. Na leo inakuwa 2026 ans
And today it is now
tangu Yesu alipitia ile jangwa,
2026 years.
na mimi na wewe ni matokeo ya destiny ya Yesu Kristo.
And all of us, we are outcomes of his destiny.
Amen, amen. Mungu hawezi kukukwepesha ile jangwa.
God can't make you escape the You have to accept.
Lazima ukubali. Lazima ukubali.
You have to accept.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema na shetani Yesu akapandishwa jangwani
The Bible is telling Jesus was elevated in the desert
ili ajaribiwe na shetani.
for him to be tempted by the devil.
Amen, amen. Yesu kama yeye alipitia jangwa,
If Jesus himself passed through the wilderness, why do he wants to run?
sasa wewe unataka kwepa ya nini? Unataka uende wapi?
Where do he want to go?
Sikia, maisha ya Ukristo sio tu maisha ya kurelax.
The life of Christianity isn't a life of relaxing.
Ili aseme njoo kwa Yesu utapata pesa.
Saying that to God you will get money.
Njoo kwa Yesu utapona magonjwa.
Come to God you will be healed.
Njoo kwa Yesu utapata amani.
Come to God you will be peaceful.
Ni kweli na ni amina.
Yes, it is true and you say amen.
Lakini vyote ambavyo tunaweza pata kwa Yesu
But what you get from Jesus, it is linked to his sacrifice.
vinaambatana pia na jangwa ambayo lazima tupitie. Ili upate heshima lazima udharauliwe kwanza.
For you to be respected, you have to be shamed.
Ili upate uponyaji ushuhudie kwamba Yesu ni Jehova Rafa, ni lazima magonjwa ikupige.
For you to be healed, to say that Jesus is Jehovah Rapha. Sickness have to beat you.
Ili ushuhudie kwamba Yesu anajua kubariki,
For you to say that Jesus blesses,
anatoa mtu chini na kumweka juu,
that gets someone from the dust and elevates him.
ni lazima ukose, ni lazima upitie umaskini ili ushuhudie ya kwamba Yesu anapeana utajiri.
You have to be broke. You have to pass through poverty. To testify that God gives rich.
Amen. Ndio maana unaona mtu mwenye amebarikiwa Mungu,
You see the people that are blessed with God.
mtu mwenye Mungu amemfanikisha,
Someone that God has made successful.
mtu mwenye anatambua Mungu ndiye amenipatia pesa,
Someone who accepts that God is the one who gave him money.
anakuwa na folia utoaji.
Their foolishness is to offer.
Haleluya. Sababu anajua hii ni Mungu tu amefanya.
When you know it is God who did this,
Anakuaga na roho moja ambayo
they have a heart.
unamwonea hata huruma, lakini sababu anajua ni Mungu ametenda.
You feel pity for them. Because they know it is God.
Mungu amenitoa jangwani, kwenye Mungu amenitoa
Where God removed me, made me reach here.
na kunifikisha hapa. Unaona tu kwamba huyu mtu kabisa ametendewa na Mungu.
Just this person was done by God.
Ni mtu mwenye haangaliage title yake.
Somebody who doesn't see his title,
Kama ni diacre ni diacre.
he feels a usher is an usher.
Hata kama ni millionaire lakini ataendelea na kazi.
Though he is a millionaire.
Haleluya.
Amen.
Matemanyaji ziko.
There are testimonies.
Huko president kama wa Kore.
There is a presence of South Korea.
Alikuwa protokole kanisani.
He was a nation to the church.
Na akiwa president akaendelea na kazi ya protokole.
When he became president, he remained being usher.
Sababu natambua mwenye amenipatia hii president
Because he knew the one who gave me this.
sio parti politique,
It is not the political parties, but God.
sio jina, lakini ni Mungu ametenda. Ni Mungu ametenda.
It is God who is doing it.
Mungu ametenda.
It is God who did for him.
Amen, amen. Usiogope jangwa.
Don't fear the wilderness.
Ni njia ya destiny yako.
It is the way of your destiny.
Israeli ili waingie Israeli
Israel is to enter into Israel.
ilibidi miaka 40 jangwani.
It needed 40 years into the wilderness.
Miaka 40 jangwani.
40 years.
Haleluya. Yako sijui ni ya miaka ngapi?
I don't know how old
Inawezekana na yako itapiga 40.
is the wilderness. Maybe it will pass even.
Inawezekana yako ni ya miaka 10.
Maybe yours is for 10 years.
Inawezekana yako ni ya miezi 2.
Maybe yours is for 2 months.
Lakini ni lazima ili ufike katika Kanaani yako.
But it is needful for you to reach.
Amen. Faida nyingine ya jangwa ni kwamba ni mlango
Another benefit, it is a door
ya kuingia katika peji mpya ya maisha yako.
to enter into the following page of your life.
Ni mlango ya kuingia katika historia mpya.
A door to enter into another history.
Unajua kuna vitu vyenye hauwezi ishi
There are things you can't live
kama hujatoka kwenye vitu vingine.
if you haven't lived something.
Kuna kitu hauwezi shika wakati kuna kingine.
You cannot touch something if you're having others in the hand.
Kuna baraka yenye Mungu hawezi kukupatia kama ungali inaambatana na vitu vingine.
Some blessings God can give you if you're still attached to something.
Kuna mtu Mungu hawezi kukukutanisha naye
Someone God can make you meet with if you are still having the nonsense people.
kama ungali na wale watu wengine wa ovyo. Lazima Mungu akutenge kwanza na wengine.
God has to make you go far from others.
Lazima Mungu akuache vitu vingine
He has to make you leave something
ili uwe jangwani.
for you to be in the desert.
Sababu ile jangwa ni transit, ni mlango
Because the desert is a way
ya kukuingiza kwenye hatua nyingine, ya kukupatia mtu mwingine, ya kukupatia vitu vingine, ya kukupatia opportunities zingine.
entering into another state, giving you another person, giving you another thing, giving you other opportunities.
Ndio maana niko nasema na wewe hivi, wakati umepoteza
I am saying with you, when you have lost something, you have lost somebody, someone rejected you, you were chased, you remain alone.
au umepoteza mtu, mtu amekukataa, umefukuzwa, umebaki peke yako, usilielie haraka haraka, sababu Mungu anaturuhusu ule atoke
Don't cry faster, because God allows him to leave to bring another one who is better.
ili alete mwingine. Hauelewi vizuri.
You are not listening.
Unapofukuzwa kwenye kazi, company, wamesema hujui kazi, unatoka.
When you are chased at your work, they are saying you don't work very well.
Wamekusingizia, toka.
They have told you Have life for you.
Mungu hakutaka kwamba ubakie pale.
God didn't want you to remain there.
Mungu anataka ubakie jangwani
He didn't want you, he wants you to remain in the wilderness.
ili ufikirie bien na uchukue hatua na wewe uanzishe kampani yako,
For you to think well and to start a new step.
na wewe siku moja ukuwe tajiri, na wewe siku moja upatie watu wengine kazi.
You start your own company, you become rich. You employ people.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Kuna watu walifukuzwa,
Some people were chased.
wakamfukuza kazi
They chased them to the work just for vain.
bure tu, lakini sababu Mungu ameshamwandaa,
Because God prepared them.
Mungu amempitisha kwenye jangwa.
He made them be prepared.
Ni kweli atateseka muda fulani,
They will suffer for a certain time.
lakini anaamua kuanzisha kakitu kidogo
But they start to start a small business.
na inabadilisha historia ya maisha yake.
It changes the history of their lives.
Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo usiregrete au usilie sababu ya kupoteza.
Don't regret because of something.
Lazima mlango moja ifungwe
One door has to be closed for another one to be open.
ili mlango nyingine ifunguke. Hawezi kuwa sema niko na hii mlango na hii huku. Hapana.
You can't say I'm having these gates.
Niko huku, haikwake.
It is never been there.
Kama akili yako ingali huku kwenye hii mlango
If your mind is still on this other thing,
na hii huku, Mungu ataiacha ibakie inafungwa.
God will leave the other one be closed.
Kama roho yako ingali huku,
If your heart still there,
hata huku kwenye Mungu alitaka kupeleke,
even where God wanted to take you,
hata kama huku kuna mtu mwenye angekushika mkono,
if there is somebody hold your hand,
Mungu anafanya akusahau tu.
God will make them to forget you.
Kwa hiyo kubali kupoteza vitu vingine,
So accept losing something.
kubali kupoteza watu wengine.
Accept losing something.
Ni kweli inauma,
Truly it hurts, but it is a way, it is the gate
lakini ni njia, ni mlango ya kukuingiza kwenye mambo makubwa sana.
to put you into great things.
Amen, amen. Hallelujah.
Amen.
Tuko naongelea faida ya jangwa.
We are talking about the benefits of the wilderness.
Biblia inasema hivi kwenye Isaya sura ya 43,
The Bible is saying into Isaiah chapter 43,
sura ya 19.
verse 19.
Anasema, tazama nitatenda neno jipya
It says, I will do something new,
na litachipukaje?
and
Mtalijua sasa.
you will know.
Nitafanya njia hata jangwani
I will make ways even in the wilderness
na mito ya maji nyikani.
and source of rivers.
Njia Mungu ataifanya jangwani.
God will make the way into the wilderness.
Mungu mwenyewe yuko nasema
The God who is speaking
hatafanya njia kwenye kuko njia,
won't do ways where are.
hatafanya njia kwenye unaona clear, kwenye unaona hapa,
Won't do ways where you are seeing clear.
hatafanya njia kwenye uko unaona hapa kuko espoir. Hapana,
Won't do ways where you are seeing hope.
hatafanya njia kwenye huko na mtu wa kukusemea.
Won't do ways where you are seeing people that can help you.
Hatafanya njia sababu uko na lawyer wa kukutetea.
He won't make ways because you're having lawyers.
Lakini anasema ataifanya jangwani.
He says he will do it in the wilderness.
Ataifanya jangwani.
He will do it in the wilderness.
Atafanya njia jangwani.
He will do that in the wilderness.
Ile jangwa, ile shida na mateso uko napitia,
It is the problem you are passing through.
jua kwamba Mungu iko fundi, iko natengeneza njia.
Just know God is making ways.
Iko natengeneza njia.
He is making the way.
Iko anapasua barabara katikati ya bahari.
He is opening the ways.
Iko natengeneza njia.
He is making ways.
Na utapita na kuingia katika ukurasa mpya ya maisha yako.
You will pass and reach your destiny.
Amen. Faida ya mwisho ni kwamba jangwani
The last benefit in the wilderness,
ni mahali pazuri sana
it is a very good place.
ya kugundua uaminifu wa Mungu,
Discovering the faithfulness of God.
ya kujua uaminifu wa Mungu.
Knowing the faithfulness of God.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Biblia inasema Mungu analisimamia neno lake.
The Bible is saying God, he stands on his word.
Akisema neno,
If he says something,
anahakikisha ya kwamba anaitimiza.
he makes everything for it to be fulfilled.
Mungu anaheshimia neno lake
God respects his word
kuliko hata kisa anaheshimia jina lake.
more than how we respect his name.
Mungu
God.
Uaminifu ni karaktere yake.
The faithfulness of God is his behavior.
Sasa ili utambue uaminifu wa Mungu,
For you to know the faithfulness of God,
ili ujue kwamba Mungu alisemaga na yeye ndo ametenda,
to know that God said and he has done.
ili ujue kwamba Mungu aliahidi na ametenda,
If you want to know God promised and he has done,
ni kwamba lazima upitie jangwani.
you have to pass into the wilderness.
Haleluya. Haleluya. Unajua,
You know,
ukisaidiwa na mtu
when you are helped by someone,
unaweza ukasahau kama ni Mungu ametenda.
you can forget that it is God who have done.
Utasahau kwamba Mungu ametumia yule mtu kukutendea.
You will forget that God has used that person.
Na ule mtu unaweza ukampatia nafasi ya Mungu.
You can give them the place of God.
Kwa hiyo Mungu anaruhusu ule mtu akuache asikusaidie.
So God of those people to not help you.
Mungu anaruhusu hata mzazi akuache.
Even your parents to forsake you.
Mungu anaruhusu kabisa mwenye hata wewe ulimsaidia, lakini
Even the people you helped to forget you.
wewe akusahau asikusaidie. Ili wakati atakuja kukusaidia,
For when God will help you,
mtu asijisifie kwamba yeye amekusaidia.
nobody will praise his name.
Sababu Mungu apendagi ashiriki utukufu wake na mtu.
God doesn't want to share his glory.
Na ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde ya uvuli wa mauti,
David is saying, though I pass through the shadow of the shadow of death, I won't fear.
sitaogopa. Haleluya.
Amen.
Hauogopi kwa nini?
Why didn't he fear in the valley of the death?
Sababu una experience ya uaminifu wa Mungu.
Because you're having experience of the faithfulness of God.
Una experience ya kwamba Bwana ni mchungaji mwema.
You believe that God is a good shepherd.
Una experience ya kusema kwamba akiwa upande wangu
You know that if God is on your side, no one will be against you.
hakuna atakayekuwa kinyume changu. Una experience ya kusema ya kwamba
You have the experience, you know, when you miss, when you don't have, God is the bread of life.
nikikosa chakula, Yesu ni mkate wa uzima. Una experience ya kujua ya kwamba Yesu anasema niite, nitaitika na kukuonyesha mambo makubwa.
You know that. Jesus says, call me. I will answer and show you great things.
Sababu unajua kwamba nimewahi kuita mtu
Because you know that I called somebody.
hakudecrocher simu yangu.
He never answered my call.
Nilimwandikia message hakuisoma.
I wrote a message. They never read it.
Nikaita tena nikaita, mwingine akaniblock.
I called, I recalled, and some of them blocked you.
Lakini nilipoita Yesu akaitika na akanionyesha mambo makubwa.
But when I called Jesus, he answered and he showed me great things.
Ndio maana Mungu anaruhusu watu wote wakukatae.
That's why God is allowing people to reject you.
Anataka aprove uaminifu wake katika maisha yako.
He wants to prove his faithfulness in you.
Haleluya. Mungu anataka uishi experience pamoja naye.
He wants you to live.
Amen. Mtu mwenye ameishi experience na Mungu,
Someone who has lived with God.
yaani ni mtu mwenye hakuna kitu inaweza mshawishi kuacha Mungu.
Nothing can
Hakuna situation inaweza kumshawishi kuacha Mungu.
have him to leave the Lord.
Hakuna mtu, hakuna, yani unajua kuna mtu mwingine unaweza pata huko, naomba Mungu nipatie mwanaume,
Someone can be asking for a man.
nipe mume wa kunioa,
Give me a husband to marry me.
kisha anakuambia uache kanisa.
And he tells you leave the church.
Naona jua kenye Mungu amekutendea kupitia kanisa,
You know God has done it from the church.
utakuwa na choice yenye iko clear. Utamwambia sikutaki na mimi nabakia na Mungu wangu.
Your choice will be clear, refusing him.
Unajua kuacha hii, mtu ameanguka amesimama, ameanguka amesimama,
Someone who fall and stands, he fall and stands.
ni sababu kuna experience za jangwa ambazo hajapitia.
Because there are experiences of the wilderness.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
He is faithful.
Nasema hivi, Mungu ni mwaminifu.
I am saying God is faithful.
Nasema tena, Mungu ni mwaminifu.
I am saying God is faithful.
Usikate tamaa na usifikiri kwamba ahadi za Mungu hazitatimia kwenye maisha yako.
Don't lose hope. Don't think the promises of God won't be accomplished.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi unakosa namna gani,
It doesn't matter what you're passing through. Doesn't matter how you are missing.
haijalishi uchungu namna gani.
It doesn't matter the pain.
Na kiwaambia kutoka kwenye madhabahu ya Bwana
And I'm telling you from the altar of God,
ya kwamba kitu yenye Mungu alisema kwenye maisha yako,
everything God said into your life,
utajiri yenye Mungu alikuahidi, Mungu atakupatia.
the wealth that God had promised you, God will give it.
Mungu kama alikuahidi utazaa mtoto, hata kama dokta amesema umefikia menopause,
If God promised you a son, a child, no matter the doctor say you have reached to the menopause, into the believing of God, it is a wilderness,
katika uaminifu wa Mungu ile menopause ni jangwa, lakini Mungu aliyempatia Sara mtoto
But the God who gave Sarah a child, he is faithful.
ni mwaminifu, ni mwaminifu, atatimiza alichokisema.
He will do what he said.
Aliahidi Abrahamu, anasema nitakufanya kuwa baba,
I told Abraham, I will make you a father of nations.
nitakupa mtoto.
I will give you a son.
Miaka ilipita, mwaka wa kwanza ikapita, miaka ya pili ikapita, miaka 10 ikapita, miaka 15 ikapita, miaka 20 ikapita, ikapita 24.
Years passed. The first one, the second one, the third one. 50 years passed. 20 years passed. It passed.
Lakini ilipofika 25, kenye Mungu alisema alikitimiza.
But when it reached 25 years, what God said, he accomplished.
Haleluya!
Amen.
Kenye Mungu alisema juu ya maisha yako, na kuapia kama hakijatimia,
What God said for your life, I swear to you, if it doesn't reach,
hata kama uko unaona mauti hivi, ile mauti itarudi mpaka kenye Mungu aliahidi kitimie.
for you are seeing death, it will go back till what God said to be accomplished.
Kama hujashika zile baraka ambazo Mungu alisema,
If you haven't touched the blessings of God, you won't die.
hautakufa. Le fils de la promesse ne meurt jamais.
The son of promises never dies.
Mtu mwenye ahadi ya Mungu,
The son, the child of promises, never dies.
haijalishi jangwa unayopitia, hautakufa kwenye hiyo jangwa.
No matter the wilderness you're passing through.
Amen.
Amen.
Amen. Yusufu, jangwa ya prison.
Joseph into the wilderness for the prison, having case
Alafu uko na dossier na general wa armée.
with the general, the superior general.
Hapana, hapana hii madossier ya oh, alikuwa iko na deni yangu.
Not these cases, he's having my debt.
Oh, iko na nani?
This and this.
Hapana hii madossier tunaonaka ku justice.
Not these cases we see.
Ile yenye uko na dossier na ulikula mke wa mtu.
The one having affairs with someone's wife.
General rafiki yake na Farao.
The friend of Pharaoh.
Acha ile, acha.
Just stop.
Ulibaka.
You raped.
Haleluya.
Amen.
Uliviole mke wa general.
You raped the wife of the general.
Mtu wa karibu wa Farao.
Someone near Pharaoh.
Hauna bahati ya kuishi.
You are not having.
Yaani imeisha, imeisha.
Your way, your percentage of living is reduced.
Lakini sababu ahadi ya Mungu ilikuwa juu ya maisha ya Yusufu.
But because the promises of God,
Ahadi ya kwamba atasujudiwa,
saying that he will be elevated, he will be bowed on.
atapigiwa magoti, kama haijatimia, Yusufu hakufi.
If it hasn't reached, Joseph shall live.
Yusufu ataishi. Yusufu ataishi.
Joseph shall live.
Ni wewe Yusufu wa leo.
You are the Joseph of today.
Ni wewe Yusufu wa leo.
You are the Joseph of today.
Kama hujaikalia ile kiti, hautakufa, hautakufa.
If you have never sat on that chair, you won't die.
Lazima jangwa ya prison
The wilderness of the jail
ili ufikie pale ambapo Mungu aliahidi.
till you reach where God said.
Shangilia Yesu kwa uaminifu wake.
Clap for God for his faithfulness.
Shangilia uaminifu wa Yesu Kristo.
Clap for the faithfulness of Jesus.
Shangilia uaminifu wa Jesus. Shangilia uaminifu wa Yesu.
Clap for him.
Shangilia uaminifu wa Yesu.
Clap for his faithfulness.
Amen. Amen. Faida ya jangwa.
The benefits of the wilderness.
Kwa hiyo namalizia tu kusema
I'm ending by saying,
ya kwamba hautakufa
you won't die.
bali utaishi na kutangaza makubwa ya Mungu katika maisha yako.
You will live and testify the great things of God.
Unaweza kusema tu kwa sauti kubwa, sitakufa.
Just say with a big voice, I won't die.
Sema sitakufa.
I won't die.
Hata kama napitia jangwa,
Say it. No matter I'm passing through the wilderness, no matter I'm lacking, no matter I'm getting sick, I won't die.
hata kama nakosa, hata kama nagonjwa, sitakufa. Nitaishi na kushuhudia makubwa ya Bwana
I shall live and testify the greatness of God in my life.
katika maisha yangu. Simama ukishangilia Yesu Kristo.
Stand while clapping for